You're fighting very hard. Fungua hiyo kwanza. People murdered. And because of that, the generation has suffered so much.
Very true, ma'am.
There is blood in the right hand of everybody in that generation.
Very true, ma'am.
And it is affecting marriages so much.
Very, very true, ma'am.
It's also affecting the prophetic anointing.
Very true, ma'am.
And because of murder, Satan took advantage to bring satanic spiritual husbands and spiritual wives.
Very true, ma'am.
Idolatry is also in this mchanga.
Very true.
Idolatry has taken toll on people's lives, premature deaths.
Very true, ma'am.
And the curse is affecting the generation.
Very true, ma'am.
Wamefunguliwa.
Amen.
Ilikuwa imefungwa watu miguu, lakini Yesu Kristo amefungua.
Amen.
Kuna kitu tu inapika watu kwa hii mchanga.
Very true, ma'am. Very true, ma'am.
Inapika watu, inakonga watu
Ni kweli, ma'am.
katikati ya kichwa.
Kichwa ni kweli, ma'am. Hatujui, mama, hiyo ni mashetani.
Ni nini hiyo inakonga watu katikati ya kichwa? Wewe umeishi hiyo kukongwa.
Nagongwango.
Majini.
Ni kweli, mama.
Maji inafunga maombi, na ukiomba sana inakukonga katikati ya kichwa.
Majini, mama. Very true. Ni kweli, mama. Ni kweli.
Hii shetani ni mchawi sana.
Ni kweli, mama.
Wamewachiliwa.
Amen, amen.
Watu wa Mungu waombe.
Amen.
Na hii pia wamewachiliwa. Kuna tena hasira na bitterness.
Amen.
Hasira na bitterness.
Bitterness.
Majini, wameinua majini.
Ni kweli, mama.
Ina affect ndoa zao vibaya sana.
Ni kweli, mama.
Utakuta saa zingine watu wanaanguka ovyo ovyo, na wanaanguka na pande hii, wanakonga kichwa pande hii tu.
Ni kweli, mama. Ni kweli, mama.
Tu.
Very true.
Marosa majini.
Very true, mama.
Yesu Kristo anawapenda. It is well with your soul. He speaks of premature deaths and marriage is affected so much.
Yes. Yes, yes, true.
Number 3, backstabbing. People are being backstabbing each other.
Yeah.
Wanaendeana kwa wachawi. Hii.
Oh, okay, it's true, it's true.
Kuna foundation ya uchawi, hiyo ni tofauti. Lakini hii watu wanaendeana kwa wachawi.
Wachawi, it's true.
Hii mchanga inaongea watu wanaendeana kwa wachawi. Ya ine, hii mchanga inasema kuna watu wameuana.
It's true.
Right hand curse.
It's true.
So you work very hard, but the right hand curse has venom ya shetani. So mtu afanye kazi sana, lakini nothing to write home about.
It's true, yes, yes.
The glory of God has taken over.
Yes, yes.
As says the Lord.
Yeah.
These people are supposed to be prophets.
Okay.
Yes, and the prophetic anointing is the first one to be restored.
Oh, asante sana.
Shekinah. Hii madhabahu inalia sana upande wa kike.
Hallelujah. Okay.
Upande wa kike.
Kweli, ni kweli.
Upande wa kike kuna shida.
Ni kweli.
Shekinah. And the glory of God has taken over. The mighty name of Jesus Christ. Nyota. Kuna kitu hapa inatwanga kichwa. You feel like
Kweli. Ni kweli kabisa.
Like lightning hapa.
Yeah.
It is like mtu alikatwa kichwa ama alikonga kichwa.
It's true, it's true. It's true. Somebody cut.
Nani alikongwa kichwa?
Iko ndugu ya baba yangu.
Yes.
Yes.
Ta.
Yeah.
Hii ni mchanga yake.
Yeah, yes, hii mchanga ya kwangu.
Ehe.
My place, yeah, my place.
Yes, alitwanga tu kichwa ama alikatwa kichwa.
Yes, yes, true.
Yes, hiyo laana imekatika from your father's side.
Yeah. Okay.
Right hand curse, people are murdered here.
Amen.
Right hand curse has been destroyed. Let the generations live.
Amen. Amen.
See, hii mpaka kotini mbinguni.
Amen.
People killed. People killed.
Guilt.
Mpaka kotini mbinguni.
Amen.
Yes.
True.
So kuna mambo ya kesi, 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 kesi. Ni mchanga. Watu waliua. So shetani kila sana alete kesi nyingi sana. Sio mpaka sasa kotini mbinguni.
Kweli kabisa.
Amen.